Natumaini sana kwamba tunaweza tukawepo pamoja katika gumbizi hili ama simulizi hii ambayo inaitwa Mauaji Saba katika nyumba ya Rais mji wa Jiva. Msimulizi wako wananiita Abi Mastori. Kwa jina langu halisi wananiita Omar Asani Mjenga Majumba. Hili ni jina la babu yangu. Mwaka 1960 kwamba nilikaa sehemu moja nikakutana na mzee mmoja, lakini yule mzee alinitafuta sana kama miaka miwili. Tulikosana, tulikopo tunapishana pishana kwa sababu yeye ni mtu ambaye sio mkazi sana wa hapa Tanzania. Siku moja alikuwa na rafiki yake, wakawa wanahadisiana, wakaambiana kwamba kuna mtu anaitwa Abi Mastori, yeye ni msimulizi sasa hivi, kwamba wakaamua kunitafuta, wakashuka sehemu moja inaitwa Ukonga Mombasa, na paka walipofika hapo ambapo napoishi, ambapo ni kwa babu yangu, kwa mzee Omari Mjenga Majumba ambaye mimi ni mlisi wake, wakaniambia kwamba sasa tuna simulizi yetu ama tuna kitabu chetu tunahitaji ukisimulia ama Watanzania wakijue kwamba kulitokeaga nini katika mji wa Jiva. Na mji wa Jiva uko pembezoni na China, kupita Guangzhou, huu mji wa Jiva. Baada ya kupewa kile kitabu, lakini kwamba aliniambia kwanza nile, baada ya kumaliza kula alafu ndio waanze kunisimulia. Yeye huyu mzee alikuwa anaitwa Mzee Bilali. Yeye ni Mzee Bilali, yeye ni ana asili ya Kiarabu kidogo, kwa vile yeye kwao kabisa ni kule Pemba. Yeye anaitwa Bilali Hamisi. Kwamba yeye alitokea huko na alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Hii ni simulizi yako ambaye inaitwa Mauaji Saba katika nyumba ya Rais hapo mji wa Jiva. Hii ni namba 1. Tunaanza kusimulia kama hivi. Kama uko mbali basi kae, keti, chukua kiti ukae ili tupate safari yetu kuianza pamoja. Wananiita Abi Mastori hapa. Utangulizi wetu ndivyo unavyoanza. Kama nilivyokuambia miaka hiyo, Mzee Bilali aliamua kufunga safari na kuelekea sehemu moja China, na ndipo huko walipokuwa wanafanya biashara huko China pamoja na Thailand na miji mingine. Wao walikuwa wafanya biashara. Siku moja Mzee Bilali alikutana na rafiki yake ambaye yeye alikuwa anaishi Guangzhou, na akamwambia biashara unaifanya ina faida ndogo sana, kwa hiyo ninachokihitaji sasa hivi basi naomba ujiunge na mimi ili twende katika mji mmoja ambao unaitwa Jiva. Na Mzee Bilali akusita kwa vile yeye ni rafiki yake na wa muda mrefu, na unavyojua tena wafanyabiashara huwaga wanaogopana wenyewe kwa wenyewe, huenda wanaweza kwenda kununua mali tofauti kwa miaka hiyo. Mzee Bilali yeye aliwekeza sana Zanzibar na pamoja nchi zingine Uganda na Kongo vile vile alikuwepo huko, ndio kuna store zake ambazo mizigo yake inafika. Na kama nilivyokuambia, hawa ni mtu na marafiki kabisa katika kitabu chao jinsi kinavyoonyesha. Mzee Bilali baada ya kufika mji wa Jiva, alipofika tu kwa mara ya kwanza alipapenda sana, kwa sababu ilikuwa ni mazingira tulivu hivi. Na nataka nikupe usanifu wa Mzee Bilali. Mzee Bilali yeye kwanza ni mrefu, ni mweupe hivi na ana asili ya Kiarabu. Yeye alikuwa ni mzuri, yani ni kama jinsi unavyojua watu wa Kiarabu, hata akiwa mvulana ama mzee anakuwa na umbile lile ama sura yake inakuwa bado ni mzuri sana. Yeye baada ya kufika pale alikuwa anafanya biashara, kwa bahati mbaya ama nzuri, akaja akatapeliwa Mzee Bilali Hamisi. Baada ya kutapeliwa kipindi hicho, rafiki yake ndio tayari yeye kasharudi Tanzania huko kuleta mizigo mingine. Mzee Bilali alipata shida sana, alipata shida sana sana sana. Siku ile ambayo yeye anapata shida, kwa sababu kulikuwepo na mvua inanyesha sana. Kipindi mvua ilivyokuwepo inanyesha sana pamoja na maradi, Mzee Bilali yeye alienda kujihifadhi katika nyumba moja ilikuwa imejengwa kwa miti mitupu.
Baada ya kufika pale, bahati mbaya ama nzuri, napo kulikuwa na msichana yuko pembeni naye amejibanza, alikuwa anasubiria kwamba mvua ikatike na yeye apate kuondoka. Kumbuka mida hiyo ilikuwa ni mida ya jioni. Baada ya kufika pale, kutokana na mzee Bilali anafahamu lugha ya pale mji wa Jiva, basi alikuwa anaongea naye kwa kilugha, na yeye anasema kwamba yeye alipotoka ni safari ya mbali sana, lakini yeye ni mwenyeji hapo. Mzee Bilali alimkumbatia na yeye yule mwanamke alimkumbatia vile vile na kusema kumbe sisi wote ni waanga na wote tuko pamoja. Hii namba 1 ndio inaanza kama hivi. Naomba usikose namba 2, kwamba mauaji 7